Walioliona kanisa la kwanza, waliojua wokovu wa kwanza, waliotembea na Mungu hapo kwanza, waliotembea na Yesu wa kweli, sio Yesu wa maji na mafuta, waliotembea na Yesu wa kweli, wakija leo wanalia. Ndio maana unaona akina mzee Magembe wanalia, akina mzee Magembe wanalia. Sio kwa sababu gani? Wanamjua Mungu aliyetembea naye, wanamjua Mungu wa Igale, wanamjua Mungu wa Igale, ya kwamba ni Mungu anajitosheleza, anajitosheleza, anajitosheleza.
Amen. Amen. Amen.
Waliona ishara za kweli, waliona viwete wa kweli wanainuka, waliona vipofu wa kweli wanaona, waliona wakoma wa kweli wanatakasika.
Amen. Amen.
Sio wa mchongo, sio wa mchongo, ni wale wa kweli.
Amen.
Hata ukienda adresi yao inajulikana ya kwamba huyu ni kipofu anaishi mahali fulani, ya kwamba huyu ni kiwete anapatikana mtaa fulani na nyumba fulani, na ndugu zake tunawajua.
Amen. Amen. Amen.
Lakini leo ukienda makanisani umeona wamejaza magongo hapa, kuna viwete eti wametembea.
Amen.
Lakini uliwahi kuwaona lini hawa viwete? Uliwahi kuwaona lini hawa viwete? Mbona wamejaa, tuko nao huko.
Amen. Hallelujah.
Mbona wamejaa? Kanisa linatembea kwa mazoea, kanisa linaomba kwa mazoea, kanisa linafunga kwa mazoea. Hata kama wapati matokeo wanaona kawaida tu. Sikiliza nikwambie, kuna mtumishi mmoja, yeye alipofunga siku 40 amtafute Mungu, anatumia maji tu, ni maji tu peke yake, anatumia maji. Amejikusanya ndani, anatumia maji siku 40. Alipomaliza, alikuwa anataka amkutane na Mungu. Alipomaliza Mungu hajaonekana, akasema isiwe shida, napumzika kidogo. Akabreki, akakamata 40 tena, akajifungia ndani. Alipomaliza ile siku ya 40, Mungu akamtokea mwenyewe, akasema mimi ni Mungu niponyaye, jina langu ni mponyaji, na kutuma nenda Argentina, kenda kafanye kazi yangu kule, kaponye Argentina, kaweke mkutano mkubwa kwa ajili ya watu wa uponyaji, nami nitatembea, nitajitambulisha Argentina ya kwamba mimi ni Mungu niponyaye.
Amen.
Kwa sababu ya mazoea, hata kama tutafunga tutaona hakuna matokeo, alafu tunaona kawaida. Sana sana tunamlaumu mchungaji, kwani mimi ni Mungu? Mimi nimetangaza maombi, nimepewa maelekezo, kwani mimi ndo natoa majibu? Mimi sio Mungu, na mimi mwenyewe natafuta Mungu anijibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama hujapata majibu, lakini umejiuliza kwenye haya maombi uliyofunga ni mara ngapi umefungulia? Kwa siri unakula, kwa siri unakunywa, ni mara ngapi? Kwa nini usijilaumu wewe mwenyewe? Lakini kwa sababu ya nini? Mazoea.